Dakika 10 za Leadership Seminars Series, tuko kwenye somo la tatu ambalo tunakwenda kuangalia muundo wa uongozi katika kanisa la kiulimwengu. This is SDA Church Perspective, na ninawashukuru kwa ku comment. Nimeona wafuatiliaji wetu wa uzuri kabisa wame subscribe na wengine wameandika maswali, tunaendelea kuyajibu kwenye comment. Lakini pia nashukuru uratibishaji mzuri ambao unafanyika chini ya mkufunzi katika Agano Jipya, New Testament facilitator au instructor. Huyu ni Pastor Siti Andrew Magesa. Amekuwa msaada wa pekee sana katika udhamini wa mianzo ya hii leadership series. Kama nilivyokuambia kwamba usije ukasahau kusubscribe na kushare na marafiki ili kuweza kupata masomo mapya zaidi. Leo tunaangalia muundo wa uongozi katika mfumo wa jumla wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii ni sehemu ya kwanza tunaweza kusema, maana sehemu ya pili itakuwa inaangalia muundo wa uongozi wa kanisa katika kanisa mahalia kwenye somo lijalo, ni somo la nne. Sasa kanisa la Mungu lina muundo, na huu ni ili kuweza kurahisisha utekelezaji wa majukumu au huduma za kikanisa, na tunapata muundo kutokea kwenye ukweli juu ya ikiwa kazi isingekuwa inafanyika katika mfumo wa kusaidiana, katika mfumo wa pamoja au muundo unaoeleweka. Musa alikuwa ametembelewa na mkwe wake Yethro katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 21. Wakati Yethro amemtembelea Musa akimpelekea mke wake na watoto, tunajua ya kwamba Musa alikimbia alipokuwa ameua kule Misri, akakimbilia Midian. Alipokimbilia Midian akajificha, akawa anachunga chunga mbuzi hapo na kondoo wa baba mkwe wake, lakini baadaye akaitwa na Mungu akiwa kule kwenye mlima mtakatifu Horeb. Na alipoitwa wakati huo akiwa amemuoa Sipora na ana watoto wawili Gershom na Elieza, akawa amewaacha ameenda kwenye wito ambao Mungu amemwitia. Sasa wakati amewaokoa Israeli na wako safarini kwenda nchi ya ahadi, Jethro akasikia kwamba mkwe wako yuko ako anaongoza watu wa Mungu, na akasema kama yuko basi nimekaa na mtoto wangu hapa na mke wake hapa kwa kipindi fulani, nalea wajukuu, kwa nini niendelee kukaa na watoto wa baba ambaye yuko huko? Akampelekea. Alipompelekea sasa, nashangaa nataka aonane na mkwe wake haoni mtu. Japo Biblia haijasema, lakini najaribu kuona Musa yumkini alikuwa amekaa kwenye kaofisi fulani, watu wamerundikana hapo, wamejizunguka, kila mtu na matatizo yake. Walioibiana mke, wengine wameibiana mahema, wengine watoto wamegombana, kila kitu kilikuwa kwake, asubuhi mpaka jioni yuko na matatizo ya watu. Na hii katika kazi tunasema inasababisha burnout, unakuwa overwhelmed na shughuli mpaka unajikuta ufanisi unapungua na kazi ina. Kwa hiyo sasa ushauri wa Yethro akamwambia Musa kwamba weka watu watakaoangalia katika maelfu, katika mamia, katika hamsini, katika makumi, na we baki tu ukiwa unatatua matatizo makubwa makubwa. Hiyo ni muundo. Yethro anatambulisha muundo ili uweze kusaidia kuhudumia watu wengi kwa namna rahisi. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni kanisa la kiulimwengu, watu wa kila lugha na taifa wanaalikwa, na hata ukiangalia katika kanisa mahalia watu wa aina mbalimbali, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wakubwa, watu makabila mbalimbali wanakuja. Sasa ukitambua hiyo, huwezi kuongoza hivyo kama hakuna muundo mzuri. Historia ya kanisa inatupa jambo la muhimu kabisa katika muundo. Baada ya kuwa kukata tamaa kukuu kumetokea na waanzilishi walioanza katika ule mfumo wa wanamarejeo hawakuwa na muundo, wakawa tu wanafanya kila kitu wanavyotaka, na wakifuatilia historia wanagundua kwamba kanisa kipindi hicho kilipita katika kipindi cha nasema mmomonyoko wa maadili wa kikanisa katika muundo, wakati upapa umeingiza mambo yasiyofaa. Hawa watu wana marejeo wakafikiri kwamba wakiweka umoja, wakiweka muundo tena wataingia katika uasi wa pamoja, wakawa wanaogopa, wanakwepa. Sasa ukakuta kuna wengine wanaojitolea, wengine wanakuta tu huyu kaenda kuhubiri, huyu kaenda kule kufanya hiki na kile, na hayo yakawafanya kujikuta kutokuwa na umoja wa kimafundisho, Usawa katika makubaliano yao, kukawa na uholela. Kwa hiyo ili kuondoa uholela huo, ndipo sasa mfumo ukaingia, na kulikuwa kuna watu wengine wanakuta anatoka akisema yeye ni mwana marejeo, anaenda kuhubiri ujumbe ambao sio wana marejeo. Kwa hiyo ikawa kazi kujitawala, wakasema itabidi tuweke namna itakayotusaidia. Kwa hiyo baadaye ndipo wakabuni mfumo wa kuweka muundo sasa wa pamoja, wakakubaliana kwamba tutakuwa tunaitwa kama umoja tunaweka muundo wa umoja, lakini pia tutakuwa na mwongozo unaotuongoza ili kuondoa stereotype, yani kila mtu kujifanyia mambo yake. Unaweza kuwa kiongozi alafu unakuja na mambo ya umejadili na mke wako huko unayaleta kanisani, au unamtendea huyu hivi na unamtendea mwingine vile kwa sababu ya hali zao. Na haya tunayaona hata leo, kiongozi asipokuwa amejua vizuri muundo huu na kujua taratibu, kuna haki na wajibu wa muumini. Hata wale waliokuwa wanataka kuingia katika kundi la wanamarejeo wana haki. Ni haki yako kumpokea Yesu, ni haki yako kuja kanisani kusali, lakini una wajibu wa kufanya. Huwezi kuja kanisani hujavaa nguo, umevaa tu nguo ya ndani alafu unasema na haki ya tutakwambia hapana, angalau ujifunike kidogo, uvae vizuri bwana. Huwezi kuja kanisani alafu ukaanza kusema unajua Yesu anasamehe dhambi, kwa hiyo unatongoza wake za watu ili ukisha wapata ukasamehewe dhambi. Kuna utaratibu kwamba waliompokea Yesu watayaacha mambo ya kale. Kwa hiyo taratibu sana kwa hatua mbalimbali maneno ya kuongoza kanisa yakawa yanawekwa, na katika mkutano wa kwanza wa mwaka 1932 31 ulipitisha azimio ambapo mwaka 1932 chapisho la kwanza la mwongozo wa kanisa likafanyika ambalo lilikuwa lina ukurasa 208 likiwa linaeleza mambo ya utaratibu katika kuongoza kanisa la Mungu. Mungu pia ni utaratibu. Katika Wakorinto wa kwanza 14:40 inaeleza kabisa kwamba lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hiyo muumini hata leo akibatizwa anapaswa kufuata ana haki na wajibu. Kuna taratibu anazofuata. Na ndio maana kuna viapo atafanya kiapo. Je, unamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Uko tayari kulisaidia kanisa kwa zaka zako na sadaka zako? Na ukisha hapa hivyo, usisubiri mtu akufuate akwambie kwa nini urudishi zaka. Uliapa, ni wajibu wako kushiriki haya. Kuishi kulingana na kanuni za Biblia na roho ya unabii na imani za msingi kama zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo muundo wa mamlaka katika mwongozo wa kanisa toleo la 19 sahihisho la mwaka 2015 ukurasa wa 21 hadi 28 inaelezea kwa kina sana kuhusiana na muundo huu, na unaeleza wazi kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato linatumia mfumo wa uwakilishi. Ellen White katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 236 hadi 237 inasema kila mshiriki wa kanisa ana haki ya kuchagua maofisa. Kwa hiyo watu wanachaguliwa viongozi ambao wao wanakuwa ni wawakilishi wa watu wengine. Ni kwa utaratibu. Katika sura ya 9 ya toleo hili la mwongozo niliyotaja inaweza habari ya uchaguzi. Kuna mchakato unaofanya kuelekea huko. Sasa ngazi za uongozi zikoje? Tunapomalizia, ngazi za uongozi ziko kutoka katika kanisa mahalia ambalo hilo ndilo lina mamlaka ya mwisho ya maamuzi katika halmashauri kuu ya waumini, mkutano mkuu wa washiriki au halmashauri ya kanisa, ambayo katika kanisa mahalia kila mwaka inakutana kwa ajili ya kupanga kazi katika kupokea taarifa za kazi, lakini pia kufanya maamuzi kwa ajili ya wakati ujao na kufanya chaguzi, kupokea majina na mapendekezo ya viongozi. Lakini katika kanisa la ulimwengu viongozi wanachaguliwa kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo kanisa mahalia linachukua viongozi wanaenda katika kufanya wakilishi. Lakini baada ya hapo pia tuna conference au field ambayo yenyewe sasa inakuwa ni moja wa makanisa. Baada ya hapo tuna union, alafu division ambayo yenyewe ni sehemu ya halmashauri kuu ya kanisa au General Conference. Leo tumejifunza habari ya muundo katika kanisa mahalia, na hii katika sehemu ya kwanza hapa tumefika mwisho. Usisahau kushare na kusubscribe na weka comment au swali. Somo lijalo linasema muundo wa viongozi katika kanisa mahalia. Karibu na Mungu akubariki sana.